Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki? Ai, lengo letu ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba tunaku-update na kukupa stori zote kale ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, right now mezani kwangu niko na story ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Ali Saleh, almaarufu kwa jina la Ali Kiba. Ai, kuna story ambayo nilikuletea ambayo iko inamuhusu Ali Kiba huyu kutokana na ile nyimbo yake ya Hela kuitoa kwenye YouTube channel yake, ambapo ulikuwa ukienda kuisearch tu kuitafuta huwezi kuipata, aliiondoa. Ai, Bongo Konki tukasema kwamba tutafute sababu kubwa ambazo Alikiba zimepelekea kuitoa hiyo nyimbo kwenye YouTube channel yake. Unajua zio zile. So sisi tumehangaika, tumepambana huku na kule, mwisho wa siku tumekuja kujua ukweli ambao umesababisha mpaka Alikiba aitoe ile nyimbo yake kwenye YouTube channel yake. Right now amefanyiwa interview na kituo kimoja cha radio katika kipindi fulani hivi cha Planet Bongo na kufunguka sababu kubwa ya kuitoa ile nyimbo kwenye YouTube channel yake kwamba ile nyimbo ilililiziwa siku ya Jumanne, ambapo sio kawaida yake kulilizi nyimbo siku ya Jumanne, na wakati ikiwa amejiwekea kulilizi nyimbo siku ya Alhamisi. Unaona, unafahamu siku ya leo ni Alhamisi, so Alikiba ameweza kuirudisha nyimbo hiyo kwenye YouTube channel yake, ambapo right now unaweza ukaingia na ukaitizama kabisa, na ikiwezekana unaweza ukaidownload tu alafu ukakaa nao na ukawa unaitizama na kuisikiliza. Achana na zile misunderstanding za mashabiki na kudai kwamba ile nyimbo kama sio nzuri. So Alikiba ameimba mwendo fulani hivi wa kizamani, unajua si Alikiba ambaye tumemzoea. Yes, the way ambavyo alikuja na Seduce Me, so kama watu wakawa wanategemea kwamba Alikiba atakuja na utofauti mkubwa sana. So kama Alikiba amekuja na ngoma ya Hela, kama watu hawajamuelewa na vitu kama hizo, mpaka ikapelekea watu wakawa wanamwataki na kumtumia comment fulani hivi ambazo ni za kejeli, kaishiwa, comment mingi sana watu kama wamemwataki na kutokumuelewa kwa nyimbo ya Hela. Lakini Alikiba sababu zake ambazo amezitoa ndo hizo kwamba nyimbo ni nzuri, anadai nyimbo ni nzuri, lakini kulilizi alililizi siku ambayo si ya kawaida yake ya kulilizi nyimbo siku ya Jumanne. So huwa analilizi nyimbo siku ya Alhamisi na leo amerudisha. Yes, my name naitwa Mr. Bunada Score Official TZ. So point ya msingi, kama utakuwa ndo unatizama Bongo Konki kwa mara ya kwanza kabisa na bado hauja subscribe, so ndo muda huu hapa fanya kusubscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata update zote ambazo sisi tunazidropisha ndani ya Bongo Konki. Bye bye.